DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Jacob Safari, shukran sana kwa taarifa hiyo ya habari. Msikilizaji na unayetufuatilia, karibu tena kwenye uchambuzi wetu wa kina wa ripoti mbalimbali tulizokuandalia jioni hii. Huko Mashariki ya Kati tunaitazama bila shaka Gaza na hali iliyopo huko ambako Wapalestina wako njia panda katika eneo la Al Nasri baada ya Israel kusambaza vipeperushi ikiwaonya waondoke kwenye eneo hilo la Gaza City. Mvutano kati ya Urusi na Poland wazidi kutokota huku Poland ikiungwa mkono na Umoja wa Ulaya na NATO ikiomba kikao cha Baraza la Usalama. Na nchini Tanzania tunaziangazia siasa zinazopamba moto kuelekea uchaguzi mkuu. Mahakama Kuu Masijala Kuu Dodoma yamrejesha kwenye kinyang'anyiro cha urais mgombea wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina.
Ninachoweza kusema tu, kwanza la kwanza, nashukuru sana uamuzi uliotolewa na mahakama umetenda haki, kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kwamba itakuwaje.
Nam, utayasikia mengi kuhusiana na hali inayoendelea huko Tanzania. Kwa hayo na mengine mengi, basi baki nasi kwenye uchambuzi huu wa kina. Mimi ni Saumu Mwasimba. Tunapokea ujumbe wako kwenye kurasa zetu mbalimbali, YouTube, Instagram na Facebook huko, na baadaye tutasoma ujumbe huo. Tunaanzia uchambuzi wetu Mashariki ya Kati ambako Wapalestina katika eneo la Al Nasri ambalo halijaathirika na mashambulizi ya Israeli huko Gaza City wamejikuta hii leo kwenye njia panda ya kufanya maamuzi ya ama kuondoka ama kubakia kwenye makazi yao baada ya jeshi la Israel kudondosha vipeperushi vinavyoonya kwamba huenda jeshi hilo likachukua udhibiti wa eneo hilo lililoko magharibi mwa Gaza. Lilian Mtono anaripoti kamili.
Israel imewaamuru wakazi wanaoishi huko Gaza City kuondoka wakati likizidisha vita vyake dhidi ya kundi la Hamas, lakini usalama mdogo, kukosa mahala pa kwenda na hata chakula ambavyo pengine wangepata kwenye maeneo mengine, kwa ujumla vinawafanya Wagaza kufanya maamuzi magumu. Mmoja wa wakazi hao, Abu Ahmed, ambaye yeye na familia yake walikuwa wanajiandaa kukimbia kwenye mji huo, alikuwa akilalama kwamba ni karibu miaka 2 sasa hawajawahi kupumzika wala kutulia ama hata kulala vizuri, kwa sababu wamekuwa ni watu wa kuhamahama kila wakati. Akamalizia kwa kusema wamechoka sana. Pamoja naye ni Alfet Al Jamal ambaye hana makazi, naye amesema hema lake limeharibiwa na sasa hajui atafanya nini.
Hema langu limechanika, nitafanyaje sasa jamani? Nataka kwenda upande wa kusini, lakini huko kwenyewe kunashambuliwa na mabomu. Mbali na hilo, mazingira hayaruhusu kuhamia huko kwa sababu hatuna pesa. Tunatumai kwamba mataifa yote ya Kiarabu yatatutetea.
Israel imewaua watu 18 kwenye eneo hilo hii leo, hii ikiwa ni kulingana na vyanzo vya tiba, ikiwa ni pamoja na watu 11 waliouawa kwenye mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya Gaza City. Jeshi hilo limesema hadi sasa linadhibiti asilimia 40 ya Gaza City. Ukosoaji umeendelea kutolewa dhidi ya Israel. Waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi David Van Weel amesema ameiagiza wizara yake kuandaa agizo la kuzuia uingizwaji wa bidhaa zinazozalishwa kwenye makazi ya walowezi kwenye eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu kufuatia mipango ya Israel kwenye Ukingo wa Magharibi na mashambulizi yake huko Gaza, na kwamba hatua hizo zitaanza kutekelezwa mara moja. Mwezi uliopita mtangulizi wake Caspar Veldkamp alijiuzulu kwa sababu hakuwa na uungwaji mkono wa kutosha wa bunge kuhusiana na hatua zaidi dhidi ya Israel. Mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Ryanair la nchini Uingereza Michael O'Leary naye kwa upande wake amesema huenda hawatarejesha safari zao Israel kutokana na machafuko yanayohusiana na vita huko Gaza. Awali lilisema litarejesha safari pengine kuanzia Oktoba 25. Na waziri wa michezo wa Uhispania Pilar Alegria jana Jumatano amesema timu za Israel zinapaswa kuzuiwa kushiriki michuano mbalimbali sawa sawa na hatua zilizochukuliwa dhidi ya timu za Urusi baada ya kuivamia Ukraine mwaka 2022, akiangazia kile kinachoonekana kama undumi la kuwili.
Asante Lilian Mtono. Na tunarejea hapa barani Ulaya ambako kuna mvutano mpya kati ya Urusi na Poland na nchi za Umoja wa Ulaya, mvutano ambao unazidi kutokota huku Poland ikiomba kuitishwa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambacho kitafanyika baadaye leo. Poland inaituhumu Urusi kwamba imeingia kinyume na sheria kwenye anga yake kwa kurusha droni na Moscow imekanusha. Mvutano huo unaweza kuleta athari gani katika kanda hii ya Ulaya? Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Ulaya na masuala ya diplomasia Dr. Harrison Mwilima kutoka huko Berlin, na kwanza nimemuuliza, je, hatua ya Moscow ya kurusha droni Poland ni ya bahati mbaya?
Wenyewe Moscow, tumesikia wizara ya ulinzi imesema ilikuwa nia ya droni hizo ilikuwa ni kwenda kushambulia maeneo ya Ukraine. Ni kama mtu anaweza akasema ni kama zilipotea kidogo na kuingia mpakani mwa Poland. Kuna upande huo kwamba Moscow inasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, lakini hatuwezi kusema kwamba ni bahati mbaya. Labda Putin labda alikuwa labda na mipango ya kutaka kuangalia jinsi mfumo ya ulinzi wa anga ya NATO, ya nchi za NATO ipo vipi. Kwa hiyo labda ndio maana akaamua tu kupitisha ili kuona kama wanaweza kureact. Kwa hiyo unaweza ukasema ni bahati mbaya au unaweza ukasema ilikuwa imedhamiria, lakini sio kwa maana ya kushambulia Poland,
Maanake ni kutikisa kibiriti.
kutikisa kiberiti. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia hivyo.
Kama ni hivyo unavyosema kwamba Urusi pengine ilitaka kutikisa kibiriti isikie mlio ukoje, athari za mvutano huu ni zipi?
Athari zake sasa ndio hivyo, kama tulivyoona kwamba nchi za NATO zimereact. Tunakumbuka kwamba Poland iliwaita wanachama wote wa NATO kujadili kuona inakuwaje, na tumeona kwamba nchi nyingi za Ulaya, nchi za NATO zimeamua kutumia tukio hili ili kuhakikisha kwamba kuitisha sanction zaidi na pia kutaka Marekani labda iendelee kubaki Ulaya katika kuhakikisha ulinzi wa Ukraine. Kwa hiyo tukiangalia statement za viongozi wengi wa nchi za Ulaya zimeonyesha kabisa kwamba zinaiangalia hii kama uchokozi wa Urusi. Kwa maana hiyo, kama ni uchokozi wa Urusi, basi wanataka kuhakikisha kwamba Marekani inaendelea kubaki Ulaya, wanataka kutengeneza mfumo wa pamoja wa ulinzi wa anga kujitetea dhidi ya mashambulio kama hayo ya baadaye kutoka Urusi.
Na kama unavyosema viongozi wa Ulaya na NATO wameiunga mkono Poland. Tumemsikia muda mfupi uliopita, mfano rais wa Finland Alexander Stubb anayetembelea Ukraine hivi sasa akisema kwamba Umoja wa Ulaya unabidi uongeze shinikizo la kuikabili Urusi. Ulaya na NATO unafikiri zinaweza kuchukua hatua gani dhidi ya Urusi katika mazingira ya sasa?
Tatizo la Ulaya na NATO zenyewe kama zenyewe kama Ulaya haziwezi kuchukua hatua thabiti, kwa hiyo wanahitaji Marekani. Kwa hiyo na hiki ndo kitu ambacho tumekiona. Kwa hiyo hili ndo swala ambalo ni changamoto katika mgogoro huu, kwamba tunaona kama Marekani, kama Rais Trump anataka kuiachana na Ulaya, lakini tunaona nchi za Ulaya zinajaribu kuhakikisha kwamba Marekani inabaki, lakini Ulaya kama Ulaya ni ngumu sana kuweza kukabiliana na Urusi bila ushirikiano na Marekani.
Na hofu zilizopo kwamba mgogoro huu unaweza ukatanua vita vya Ukraine, unaitazama vipi hofu hii?
Kwa mimi nadhani ni hofu ambayo haingii akilini. Ninachoona jinsi nchi za Ulaya zinavyofanya sasa hivi, zinaongelea kuhusu uchokozi wa Urusi ili kuhakikisha kwamba raia wao wanakubali hizi bajeti, mikopo wanayoyaomba kuwekeza zaidi kwenye masuala ya ulinzi. Lakini nadhani ukiangalia jinsi Urusi ilivyojaribu kupigana na Ukraine mwaka wa tatu sasa hivi, tunaona kabisa kwamba nguvu za Urusi, sidhani kama wanavyosema kwamba baadaye Urusi akimalizana na Ukraine atakuja Ulaya. Hilo swala mimi siliamini kwa mtazamo wangu.
Ni Dr. Harrison Mwilima huyo kutoka Berlin, mchambuzi wa siasa za Ulaya na masuala ya diplomasia kama alivyozungumza nami.
DW tunavuma kwa kishindo.